Mzito.
Nimefurahi kwa sababu miongoni mwa wagombea watano niliokuwa na wasapoti, watatu wameibuka washindi. Nilikwambia wote ni Yanga 16, lakini na wish hawa watano wapate nafasi na ridhaa ya kuiongoza Young Africans. Katika watano wamerudi watatu, ina maana ni hata kwenye asilimia wamerudi wengi kuliko wachache waliokwama. Nawapongeza Julius Koi, nampongeza Munir Saidi ameweza kutetea nafasi yake, nampongeza na Yanga Makaga. Kwa wawili walio miss Mshindo na Mangungu, Engineer Hersi ana nafasi nyingine mbili za kuteua wajumbe wa kamati tendaji kwenye ile nafasi ya upendeleo ya rais kuchukua wajumbe wawili. Kama itampendeza itambuiwa, ni watu makini na ni watu chuma. Hata kura zao umeona sio chache wala sio haba, wamezidiwa kwa tofauti difference ya 10 na 12. Kwa hiyo nadhani kama itampendeza rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, huu ndio wakati wa kuondoka na Issa Mangungu na kuondoka na Mshindo Hamza Msola. Kura zao zilikuwa ni nyingi lakini zijatosha. Lakini pia nampongeza huyo Julius Koi, Munir Said na Yanga Makaga. Uchaguzi umeisha sasa, wale 16 wote tunaenda kuwa wamoja kuitengeneza Yanga nyingine. Wote mmekuwa ni mashahidi, mkutano wa Yanga unaendelea, lakini kwa majirani huko pamewaka moto. Mwingine anaambiwa ameitisha press kwa mamlaka ya nani, lakini pia jamani, Mangungu anatupa shida wa Simba kumtetea. Kwa nini anaitisha ile press? Mimi unajua mwanzoni nikajua mwenyekiti labda ameamua kufuturisha leo. Kwa nini anakufanya press sehemu mbaya vile jamani? Anazidiwa press mpaka na Dr. Mohamed jamani Hamisi. Mashabiki wa Simba washafanya press timu Ukawa na timu wenyewe. Tuliwaona kabisa wa Magomeni Mtipesa walifanya press nzuri tu ya kuvutia. Dr. Mo naye tukamwona alifanya press ya kuvutia. Sasa mwenyekiti mimi niko upande wake, lakini press alipoifanyia kwanza kaja ndugu yangu kile kibaraka share sijui kama kina baraka za mwanamke wake. Bwana mwenyekiti, siku nyingine ukifanya press nyingine, kwa sababu yule anahisi asilimia 51. Sasa au kama mwenye 51 anaandikiwa barua na yani mwenye aliyeandika barua kwa sababu ni chao wa tajiri. Tajiri si ana 49. Kamwandikia Godi. Kaka.
Yanga Afrika imeshinda.
Kaka, katika watano wamepita watatu. Na bado ukumbuke engineer ana nafasi mbili. Lolote linaweza likatokea.
Yanga Afrika imeshinda.
Yanga Afrika imeshinda na hata waliokosa tunarudi kusukuma jahazi.
Yale maturubai yaliyowekwa Bunju leo yaliyofeli.
kaka, Kaka, kwani kwanza mwenyekiti anafanya mkutano? Mimi najua nilijua anafuturisha. Mimi nilijua anafuturisha. Sasa jamani, upande wa tajiri
ila mwenyekiti
Matarajio ni yapi msimu?
Press. Au mwenyekiti wa bodi.
Wewe bwana.
Kwani mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa timu, who is biggest?
Who is biggest?
Mimi ninachokijua sisi kwetu biggest ni Engineer Hersi kwa sababu ndio mwenyekiti wa timu. Yaani kwa maana ya kwamba rais wa klabu ya Yanga unamkompea na mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tofauti ni limebadilika neno kutoka mwenyekiti kwenda kuwa rais. Hata sisi tuliwahi kuwa na mwenyekiti ambaye ni Mshindo Mbete Msola. Mshindo Msola cheo chake kimebadilika kutoka kwenye mwenyekiti kwenda kuwa rais, ndio amekuwa engineer. Nashangaa sana watu kumdharau mwenyekiti wa klabu, kumuunga mkono mtu kamkumbe kamkumbe aliyeteuliwa kutoka kwenye nafasi za kamkumbe kamkumbe.
mno Godi, unamumunya maneno. Tumwambie kabisa barua ya wazi. Ahmed Ally na timu yake ya kina Chiko sijui kina Mringo Wao wanaendesha account na page zote za Simba.
wanakosea.
Kwa nini hawamsikilizi mwenyekiti? Kwa nini wanamsikiliza upande mmoja?
Wanachama.
Kwa sababu Mangungu press zake zinaishia kupostiwa na Marco Mzumbe, Isaya Dede.
Hivi kwa nini Mangungu hajapostiwa kwenye klabu?
Kwa nini hajapostiwa mpaka sasa hivi?
Aliwezaje Mangungu kuwepo Bunju?
Kwenye ubingwa Zanzibar walimposti na wakamuita kabisa mwenyekiti wa klabu.
Inauma sana. Ya nani na nani? Simba ina pande tatu.
Simba ina pande tatu.
Simba wasingeweza kupost kwenye account kwa sababu hawakutoa taarifa kwamba kutakuwa na
Kaa kimya wewe bwana.
Mbona wewe press release mbona wamepost?
Sikiliza Kevo. Kuna kitu kinaitwa Simba ni
triangular trade.
slave trade. Biashara ya utumwa.
Tumwa. Unaanzia Europe Kwa Mo.
Simba wanatumwa kwa Mo. Wakitoka wanatumwa kwa Jeruti.
Ruti.
Wakitoka wanatumwa kwa Mangungu.
Na ndio maana
Simba ni slave triangular
slave trade. Kwamba kuna shabiki wa Jayrutty, kuna shabiki wa Mangungu, kuna shabiki wa Magori, kuna mashabiki wa nyuma ya pazia wa Try Again. Sisi tunataka wavurugane hivi hivi kaka. Yaani just assume uko kwenye mkutano mkuu, ile bajeti kaka, watu mpaka wamevurugana kaka.
Ile bajeti ya leo.
He, mpaka kuna bakaa.
Ah, ile bajeti ya leo.
Timu pekee Tanzania inaweza ikatengeneza bajeti ya mwaka ikapata bakaa. Sio baki bakaa. Sio rakaa, ni bakaa.
Sio rakaa, rakaa ni swala.
Sio rakaa. Ukiuliza swali huo una uhakika.
Bakaa.
Kaka, mwenyekiti anadharauliwa.
Simba ni slave, triangular slave trade.
Au kaka,
yani Simba ni biashara ya utumwa.
Kwanza
Kushangilia Simba, nisikize wewe mwandishi.
Godi, nisikilize.
Kushangilia Simba, yani wewe shabiki wa Simba unashangilia Simba, wewe ni mtumwa.
Godi.
Kuna siku inabidi ulazimishe ushangilie Mangungu. Kuna siku inabidi ushangilie Mo.
Kaka.
Kuna siku inabidi ushangilie Jayrutty.
Kaka. Bana kaka.
Anachoumia ni namna ambavyo Jayrutty kachagua timu ya kwenda kuwekeza timu mbovu.
Mbovu.
Jayrutty unakubalije?
Mbovu. Hata basi si bovu. Wao kuliona juzi
Wajumbe wapya wameingia na vibe.
Julius Koi.
Julius Koi. Gen Z huyo, kijana huyo Gen Z.
Na hapa tumemkosa Mangungu, ila Mangungu
Tujamkosa kaka, bado nafasi zipo.
President ana nafasi ya kutoa.
President.
Fadi naye mtu.
Fadi mtu.
Yanga Afrika hiyo.
Kaka, Gen Z wamezidi kuongezeka kwenye kamati tendaji. Alafu wazee wanavurugana.
Ila mjumbe. Influencer ni kiingia.
Influencer tupo bado influencer. Peleka taarifa influencer bado tupo.
Mnaofuata. Sasa kuna namna moja ama nyingine tunachoenda kukifuata sasa hivi ni kutafuta makombe sasa. Kamati hii unaiona ikifanya hivyo na yale makombe ambayo mmepoteza msimu uliopita mnaona mkiyarejesha msimu huu?
Of course kamati ni kubwa. Kuna mtu mzoefu kama Alex Ngai, kuna mtu mzoefu kama Munir Said, kuna mtu bingwa kweli kweli Yanga Makaga. Limeongezeka ongezeko la Gen Z, nikiwa na maana ya Fahadi na nikiwa na maana ya Julius Koi. Julius Koi na Fahadi akili zao tulivyokuwa tunasikia wananadi sera zao, naona kuna kitu kinaendelea kuongezeka kwenye kikosi cha Young Africans. Tegemea kuiona Young Africans ikianza kufanya makubwa kwenye mpira wa kimataifa, nikiwa na maana ya CAF Champions League na mechi nyingine za kimataifa kubwa kubwa. Kwa sababu gani? Kwanza energy imeongezeka. Rais wetu ni kijana, anaendelea kupata vijana kwenye kamati ya utendaji. Kwa hiyo naona kabisa jambo kubwa likija siku za mbeleni kwenye uongozi wa Young Africans.
Kevo, kwenye katiba mpya kuna suala zima la makamu wa rais kuteuliwa. Ili mmelionaje nyinyi kama wanachama?
Oh, nimelipenda kwa sababu rais ndo baba wa kwenye timu. Sasa how comes tena tumchague makamu ambaye mwisho wa siku anaweza akatofautiana kisera na rais? Kwa hiyo rais kupewa priority ya kuchagua makamu ni jambo zuri, na duniani kote tunaona, FIFA tunaona, CAF tunaona. Kwa hiyo nadhani hata BMT wangekuwa wanaona kama ni jambo baya, na baraza la michezo nikiwa na maana ya BMT na nini wale wamesema na serikali Serikali na BMT ni watu ambao wanakaa chini na wana akili, wasingeweza kuishauri Yanga wabadilishe katiba kama hicho kipengele ni kibaya. Kwa hiyo kama ukiona kuna baraka za BMT na kuna baraka za serikali, ujue hicho kipengele ni kizuri sana.
Okay, asante sana.
Shukrani sana.